Nikashtuka sana, moyo wangu ukawa unaenda mbio sana, mbio mno. Nikajiuliza, huyu Tino ni nani na kwa nini amemwita mke wangu mke wake? Nikajiambia ina maana huyu alikuwa ni mwanaume wa mke wangu. Nikajiuliza, au nimekosea kaburi nini? Nikajijibu, lakini jina lililoandikwa ni jina kamili la marehemu mke wangu, Priska Luna. Nikajiambia, huyu Tino mbona sijawahi kumsikia hata siku moja? Enzi za uhai wa mke wangu, miaka 7 ya ndoa niliyoishi na mke wangu, sijawahi kumsikia huyu mtu hata siku moja. Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa alikuwa ni mwanaume wake. Basi kama itakuwa hivyo, watakuwa ni watu waliopendana sana. Sio rahisi kumkumbuka siku kama ya leo na kuamua kumletea hivi vitu hapa kaburini. Nikajiambia ameandika jina moja tu, Tino. Sasa nitaweza kumpata kweli ili niweze kujua ni kwa nini ameleta kadi, chocolate na maua kwenye kaburi la mke wangu. Nikaigeuza ile kadi vizuri, nikaifungua ndani. Kuifungua nilikuta ujumbe uliokuwa umeandikwa kwa kalamu. Ulikuwa ni ujumbe unaosomeka: kumbukumbu nzuri haziwezi kutoka kichwani mwangu. Ulikuwa mwanamke uliyeijua nafasi yako moyoni mwangu. Nimekuletea zawadi yako pendwa. Najua hutoweza kuila, lakini nakumbuka tulivyokuwa tunalishana. Moyo wangu umetawaliwa na majonzi na umebaki na jeraha ambalo halitopona. I will always love you, Priska. Nikaifunga ile kadi, nikakaa juu ya kaburi la mke wangu upande wa miguuni. Nikawa naangalia tu mazingira ya pale makaburini, huku najiambia kwa ujumbe huu, huyu alikuwa ni mwanaume wa mke wangu. Nikajiambia, Mungu, kwa nini umenionyesha huyu mtu leo, siku ambayo nilikuwa nimemiss sana marehemu mke wangu, siku ambayo kumbukumbu za moments nzuri baina yangu na mke wangu zilikuwa zimetawala sana kichwani mwangu. Kwa nini hili jambo? Kwa nini litanichanganya sana kichwa changu sana? Nikajiuliza kuna haja ya kulifuatilia hili jambo ili niweze kujua huyu ni nani, na je, ni kweli alikuwa na mahusiano na mke wangu? Wakati najiuliza vile, swali kubwa lililokuwa linazalika kichwani mwangu lilikuwa ni kwa jina moja lililoandikwa kwenye ile kadi, nitaweza kweli kumpata mtu huyu? Nikafikiria kwa muda, huku roho ikiniuma sana, nikiwa najiambia ina maana Priska alikuwa akinicheat. Mbona hata siku moja sijawahi kuhisi wala kuona kiashiria chochote kile? Nikawa naiangalia ile chocolate ambayo ilikuwa imewekwa pale juu ya kaburi la mke wangu, na ile kadi na yale maua. Nikajiambia kwa chocolate hii, huyu Tony ni mtu ambaye anamjua vizuri sana marehemu mke wangu. Ni ngumu sana mtu ambaye hakuwa karibu na mke wangu kujua kama alikuwa anaipenda sana hii chocolate. Nikajiuliza sijui nianzie wapi. Akili moja ikawa inaniambia niachane na jambo lile, sababu mke wangu ameshakufa, hayupo tena duniani. Lakini akili nyingine ilikuwa inaniambia hapana, Priska ni mkeo, umeishi naye miaka 7, amekufa kifo cha uzazi, amekuachia mtoto, mtoto ambaye kila ukimuona unamkumbuka mama yake, hili jambo litakutesa sana. Bila kulifuatilia na kujua ukweli litakutesa sana. Nikajiambia sina budi kulifuatilia hili jambo kwa gharama yoyote ile mpaka niweze kumpata huyu Tino na niweze kuzungumza naye kujua ukweli kuhusu uhusiano aliokuwa nao na marehemu mke wangu. Basi huku nikiwa mnyonge, nimejawa na huzuni, nikainuka nikaweka vile vitu vyangu pale juu ya kaburi la marehemu mke wangu. Halafu nikabeba vile vitu vya Tino nilivyovikuta juu ya kaburi la mke wangu, nikaviweka kwenye mfuko uliokuwa umewekea vile vitu vyangu. Nilipoviweka nikawa napiga hatua naondoka zangu. Hatua kadhaa mbele nikakuta wazee wawili wakiwa wanachimba kaburi. Mzee mmoja ni mzee ambaye najua ni msimamizi wa yale makaburi, sababu mara zote ninapokwenda pale makaburini kwenye kaburi la mke wangu huwa namuona. Nikasimama nikawasalimia wale wazee, kisha nikamuomba yule mzee asogee pembeni tuzungumze, kuna jambo nataka nimuulize. Yule mzee akatoka mule ndani ya shimo la kaburi alilokuwa anachimba, akapiga hatua, tukasogea pembeni ambapo palikuwa na mti wa mkwaju. Tukasimama chini ya ule mti. Nikamuuliza, kuna mtu yeyote ulimuona kwenye kaburi la mke wangu siku ya leo au jana? Yule mzee akaniambia, kaburi la mkeo si ndio lile pale pembeni ya kaburi la Muhindi? Nikamwambia ndio. Pale lilipo kaburi la mke wangu, pembeni kuna kaburi la Mhindi ambalo lilikuwa limejengewa kwa nakshi za Kihindi na lilikuwa mara zote limepambwa na mapambo ya asili ya Kihindi. Nilipomwambia yule mzee ndiyo lile kaburi la mke wangu, yule mzee akaniambia alimuona mtu asubuhi sana ya leo. Nikajiambia ehe. Nikamuuliza alikuwa ni nani huyo mtu. Yule mzee akaniambia, unajua, kwa kuwa kulikuwa hakujapambazuka vizuri, sikumwangalia kwa umakini, lakini nilizungumza naye. Kwanza nilijua ni wewe, na kilichofanya nizungumze naye ni sababu alikuwa analia sana. Alikuwa akilia kwa uchungu. Kilio chake kilinifanya nijue ni wewe, kwa sababu alikuwa akilia huku akisema kabisa, mke wangu, mke wangu. Alilia sana. Kwa hiyo nililazimika kumfuata, nikambembeleza, nikamsihi sana arudi tu nyumbani, asilie sana, atajiumiza kwa huzuni ambazo zilishapita muda mrefu. Nikamsihi na kumbembeleza sana, mwisho akanielewa, akapiga hatua akaondoka. Alikuwa amepaki gari yake pale kwenye hili geti la kuja makaburi haya ya huku. Nikamuuliza yule mzee ilikuwa ni gari gani? Yule mzee akaniambia ile ilikuwa ni hizi Prado hizi, ilikuwa ni ya rangi nyeusi. Nakumbuka hiyo rangi. Sasa nashangaa kukuona tena saa hizi. Nikajua labda umeshakaa sawa, ukaamua urudi tena mara nyingine. Mimi ikabidi nimueleze ukweli yule mzee. Nikamwambia, mzee wangu, yule Priska ni mke wangu wa ndoa, nimeishi naye miaka 7, nimemzika mwaka jana, na alikufa kifo cha uzazi.
Ameniachia mtoto mdogo, ndio kwanza ana mwaka mmoja na mwezi mmoja. Sasa leo nimeshtushwa sana na hili tukio. Tukio la kukuta kuna mtu mwingine amemletea marehemu mke wangu zawadi ya Valentine huku makaburini. Tena zawadi iliyoambatana na ujumbe mzito sana. Yaani ujumbe ambao ukiusoma tu ni wazi unajua huu ni ujumbe wa mtu kwa mpenzi wake. Sasa kinachonishangaza, sijawahi hata siku moja kumsikia huyu mtu, hata siku moja sijawahi. Yule mzee akaniambia, mwanangu, wanawake wana mengi sana. Mimi ninachokushauri, kwa kuwa mkeo alishakufa ukamzika, basi haya mengine achana nayo, kwa sababu hata ukiyajua hayatokusaidia kitu. Nikamwambia yule mzee, mzee wangu, mimi hili ni lazima nilifuatilie, siwezi kuliacha hivi hivi tu, siwezi. Na nimeona nikueleze ili kama itatokea ukamuona tena hapa, basi tafadhali sana fanya unavyoweza, wasiliana na mimi, ngoja nikupe namba yangu. Yule mzee akaniambia sawa, ngoja na mimi nichukue simu yangu. Akapiga hatua mpaka pembeni ya kaburi walilokuwa wanachimba. Akatoa suruali yake aliyokuwa ameitundika kwenye msalaba wa kaburi. Kisha akatoa simu ndani ya mfuko wa ile suruali. Halafu akairudisha ile suruali akaitundika pale pale alipokuwa ameitundika. Akapiga hatua kunisogelea, akanipa simu yake, akaniambia niandikie namba zako humu. Basi nikaandika namba yangu ya simu kwenye simu ya yule mzee, kisha nikajibipu. Nilipomaliza nikamrudishia simu yule mzee, nikamsisitiza sana kama atamuona tena huyo mtu amerudi pale kwenye kaburi la mke wangu, basi ahakikishe ananijulisha. Yule mzee akaniambia sawa. Basi tukaagana, mimi nikaondoka, nikaenda kwenye gari yangu, nikaingia, nikawasha, nikaondoka. Nikiwa njiani, swali kubwa lilikuwa huyu ambaye mpaka anafikia hatua ya kulia juu ya kaburi la marehemu mke wangu, huku akiwa anamuita mke wangu, ni nani huyu? Nikajiambia hili jambo litaninyima sana raha sana, siwezi kuwa sawa mpaka nijue undani na ukweli wa hili jambo. Nikajiuliza, na ujuaje sasa? Nikajiambia ngoja niende kwa rafiki kipenzi wa marehemu mke wangu Lydia, niende nikazungumze naye kuhusu hili swala, pengine akawa analijua vizuri, akanipa picha. Basi nikatoa simu yangu nikampigia simu Lydia. Simu ya Lydia ikaita mpaka ikapokelewa. Alipopokea akaniambia, nilijua tu ni lazima utanipigia simu leo, Valentine ya kwanza bila Priska. Najua ni siku ngumu sana kwako, najua shemeji yangu, but usijali, kazi ya Mungu haina makosa. Nikamuuliza, upo wapi shemeji? Nina shida na wewe. Lydia akaniambia nipo nyumbani kwangu, karibu sana shemeji. Nikamwambia sawa, nakuja. Basi moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Lydia. Kufika akanikaribisha ndani, Akashangaa kuniona nikiwa nimebeba mfuko wenye ua na kadi. Akajua wazi kuwa zile ni zawadi za Valentine. Akaniuliza, vipi, unataka nikusindikize makaburini? Nikamwambia hapana, nimetoka huko. Akaniuliza, sasa mbona umerudi na zawadi zako? Mimi bila kumjibu chochote nikampa Lydia ule mfuko. Akaupokea, akatoa vile vitu vilivyokuwa ndani ya ule mfuko, akaviangalia, akashtuka. Aliposhtuka nikamuuliza, unamjua huyo Tino? Lydia akaniambia, hebu ngoja. Akainuka akaingia ndani chumbani. Kisha baada ya muda akatoka. Alipotoka akaniambia, B, maisha huwa ni kitendawili, na kwenye maisha kwa kawaida kuna vitu vingi huwa hatuvijui na vinaweza kuwa vinafanywa na watu wetu wa karibu sana. Nikamkatisha Lydia, kisha nikamuuliza kwa mara nyingine, unamjua huyo Tino? Lydia akaniambia, kiukweli mimi simjui huyo Tino na wala sijawahi kumsikia hata siku moja kwa kipindi chote nilichomjua P. Nikamuuliza Lydia, kwa nini nilipokuuliza uliniambia nisubiri, halafu ukapiga hatua ukaingia ndani, kisha baada ya muda ndio ukatoka? Ulipoingia ndani ulifuata nini? Lydia akaniambia kuna jina nilienda kuliangalia kwenye kadi fulani ndani, lakini sio Tino. Nikamuuliza ni kadi ya nini na kwa nini ulienda kuliangalia? Lydia akakaa kwenye kochi kisha akaanza kulia. Nikamuuliza mbona unalia? Akawa analia tu kwa uchungu bila kusema chochote. Akawa analia mpaka kwikwi. Nikawa najiuliza analia nini sasa? Kuna kitu ananificha nini? Anamjua huyo Tino? Mimi nikanyamaza. Nikawa namsubiri alie mpaka amalize ili tuendelee na mazungumzo. Basi nikawa nipo kimya. Kweli Lydia akalia we mpaka akanyamaza. Aliponyamaza akaniambia, Shem, nitasema ninachojua. Najua inaweza kukuumiza, lakini hicho ndicho ninachokijua mimi. Lydia aliponieleza vile, kwa shauku nikamwambia nieleze tu. Lydia akaniambia kwa miaka yote niliyomfahamu Priska alishawahi kunitajia huyo Tino, lakini alifanya hivyo mara mbili tu, na zote zilikuwa ni siku za Valentine kama leo, lakini sijawahi kumuona, simjui, ila alinieleza kuwa ni mtu wake. Nikamuuliza humjui? Humjui kivipi? Lydia akaniambia sijawahi kumuona hata siku moja. Mtu anayemjua huyo Tino ni mmoja tu. Mimi kwa shauku nikamuuliza ni nani? Lydia akaniambia ni mama yake marehemu mkeo, na nina hofu hata mtoto wako anaweza kuwa sio wako, ni wa huyo Tino. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.